Nakukaribisha sana mpenzi msikilizaji katika sehemu ya 9 ya simulizi Mr. Bodyguard. Ni katika sehemu ya 8 tuliishia pale ambapo Harifa alikuwa anashtuka kweli kweli mara baada ya kuonyeshwa sura ya Bibi Rusia kwenye video call na mama yake, na ni baada ya Harifa kuwa alikuwa anajua kabisa kwamba Rusia alishakufa kitambo sana. Ndipo Harifa akasema mzimu. Kilichoendelea basi twende pamoja ndani ya sehemu hapa ya 9, mtunzi akiwa ni Salma Ramadhan, mimi director Owen kutokea hapa Simulizi Mix. Cha kufanya ni kwamba kisha umesubscribe YouTube channel Simulizi Mix kuendelea kuburudika na simulizi nzuri kutokea hapa Simulizi Mix. Lakini pia vile vile download Android application inaitwa SMX app kwa unaendelea kuburudika na simulizi nyingi na nzuri kweli kweli. Na hivi sasa unaweza kudownload na kusikiliza simulizi katika simu yako tu bila kutumia bando baada ya kuwa umesha download. Cha kufanya tu ingia ndani ya SMX app sasa hivi, check ambazo ziko free, alafu jaribu hiyo kitu, utacheki mambo yanavyokwenda kwa uzuri kabisa. Tunaendelea na sehemu hii hapa ya 9 kujua nini kiliendelea. Alibaki kishangaa na Lucia alizidi tu kukerwa zaidi na hali ile ya kuitwa mzimu. Nadhani hata naye pia ameshtuka sana. Alimrudishia simu mamake mchafu ambaye alimsogelea kwa wasiwasi sana na kuichukua kwa kumpokonya hivi. Rusia alimtizama kwa hasira na mwishowe akatabasamu. Nadhani kwamba hautakuwa na amani tu kama nitazidi kubaki hapa. Hivyo mimi nitachukua mizigo yangu tu na kuenda. Sawa, uwe na safari njema, alisema mama yake Anuari, na Rusia alimpatia mkono ishara ya kwamba wagane. Haina haja, we nenda tu mama yangu. Okay. Rusia aliondoka na alipofunga tu mlango aligeuka na kutizama kwa hasira sana. Rahma alirudishwa ndani ya chumba cha kawaida tu na walinzi wakiwa wako nje ya chumba chake tu kwa ajili ya usalama zaidi. Samahani, lakini atapumzika kwa muda mrefu sana, hivyo nadhani kwamba mtasubiri kwa muda mrefu sana. Wewe usijali kuhusu sisi daktari, unaweza tu kaendelea tu na mambo yako tu. Hilo lilikuwa ni jibu la mchafu. Okay, ni sawa, lakini anahitaji hewa zaidi, tuna hapa ndani mmejazana sana, kwa nini msipungue? Akauliza na dokta. Wangapi tupo kwani? Aliuliza mchafu ambaye hata hakujua kwamba pale ndani walikuwa wapo wangapi. Baada ya dakika kadhaa watu wote walikuwa wako nje. Mchafu, Ranim, babake, Dr. Shania, Freddy, Mr. Kigoe pamoja na Bwana Ndambwe. Mr. Saidi naye aliingia muda ule ule na ndani ya sekunde chache tu alifuata Amra, mama yake pamoja na Kerini. Imekuwaje? Aliuliza Mamra. Mwili umeenda kufanyiwa tena vipimo kwa mara nyingine tena. Na ni Rahima sasa? Akauliza tena. Ndo mimi hapa nimefika hapa tu, tutauliza tu ambao tumewakuta hapa. Bado hajafungua hata macho yake, alijibu Freddy, na babake alimuita akihitaji watoke kidogo kuongea. Samahani kidogo. Walitoka na Bwana Ndambwe ambaye aliamua kuwafuata kwa nyuma. Ranim, kuna kitu unahitaji? Aliuliza mchafu akiwa anamtizama mwanae aliyekuwa amempakata. Hapana, alijibu Ranim na kumtizama Keri, hivyo kumfanya naye mchafu atizame wapi alipokuwa anatizama mwanae. Hapo alikutana na sura ya Keri ikiwa inawatizama. Mtoto wa nani huyo? Aliuliza mchafu, na Amra alidakia haraka haraka. Wa Samia. Jamani, kumbe Samia ana mtoto, alafu Samia yuko wapi? Akauliza Dr. Shania. Na hakupata jibu. Shemu huyo ambaye anafanana na Rahima tayari wameshamtambua kwamba ni nani? Bwana Saidi alibaki kimya tu, kwani alikuwa anahitaji muda mzuri kwa ajili ya kuweza kujielezea tu ili watu waweze kumuelewa. Kama mnavyoona hapo kwamba sisi sasa hivi mchafu ndiye mmiliki wa kila kitu kuanzia mke hadi mtoto. Ulichobakiza wewe hapa ni kampuni tu, na kama itakushinda tu basi utakuwa umeshapoteza kila kitu. Baba, nishakwambia kampuni yote nitawakabidhi tu, ina maana kwamba bado hamniamini au? Aliuliza Freddy. Siwezi kuamini wewe, maana ukishamuonaga tu huyo mwanamke kila kitu unavuruga kabisa na kuanza kupanga upya tena. All in all, ulisema kwamba endapo kama nitakupatia Rahma basi kampuni utanikabidhi mimi. Ninachosubiri hapa ni kampuni tu, ukienda kinyume nitakuua. Alizungumza Bwana Ndambwe na Fred alimtizama. Dogo, namaanisha ninachokisema. Hivyo Kigoe, kama uhitaji kumkosa mwanao basi mwambie afanye kile ambacho alichokuwa amesema kwamba atakifanya. Bwana Ndambwe aliondoka baada ya kumaliza kuzungumza ambayo alihisi kabisa anastahili kuzungumza kwa muda huo. Naye baba yake Anwari, Mr. Msechu, alimpigia mkewe simu baada tu ya kupata muda na wasaa. Hello mama Anwari. Mbona sasa mmewahi kufika hivyo au umewasha simu tu kwenye ndege nini? Hapana, kuna tatizo lilitokea hapa, ni yule mwanamke kwamba hajafa bwana, alikufa mwingine. Mwanamke gani? Aliuliza Mrs. Msechu. Yule mwenye mtoto wake. Wewe, Kumbe alikufa pacha mwenzake. Sasa mnashindwaje jamani kuweza kuwatambua, kwani wamefanana sana kiasi hicho? Hanaga pacha, yani hapa hata ieleweki yani. Huyu anafanana naye tu ametokea wapi? Maana dokta aliyemzalisha mamake na huyu mwanamke ndo mamake na huyo binti baada tu mamake mzazi kuweza kufariki. Ah, sasa imekuwaje? Au ndo duniani wawili wawili? Hapana. Amefukuliwa tu na mwili ndo ambao umeenda kufanyiwa tu uchunguzi mara ya pili kabisa, hivyo tutapata majibu tu. Aisee, poleni sana. Kwa hiyo mpo huko huko? Akauliza Mrs. Msechu. Yep. Haya bana, basi utanijulisha tu itakavyokuwa eh. Sawa. Uko mzima lakini? Afu nilikuwa nasahau. Nini? Mbona ukunga tena? Aisee, na yule mwanamke mwingine wa mchafu bwana amefufuka tena. Mwanamke mwingine wa mchafu tena amefufuka? Nani huyo? Yule ambaye alikufa siku chache tu kabla ya ndoa yao. Lucia? Aliuliza Mr. Msechu kwa mshangao sana. Ndio baba, amekuja hapa muda sio mrefu na nimemuona kabisa. Kwanza wewe unamjulia wapi Lucia na wewe? Yule alikufa na mchafu alishamzika kabisa tu mwenyewe, alishamalizaga zaidi ya miaka 6 hivi sijui. Afu unaniambia mambo ya mtu kufufuka tena hapa. Haya, hebu muulize Harifu hapo maana hata uniamini kabisa, na yeye pia amemuona. Haya poa. Alafu hebu kwa makini eh. Na nini? Baba yangu naye amefufuka, nimemwagiza aje hapo usiku. Msechu bana, usiniambie mimi hivyo, naogopa eti. Usiogope mke wangu. Hata kwa mwenyewe atakuja na mama yako. Kwenda huko. Msechu alikata simu akiwa anacheka tu baada ya kutaniana na mkewe. Ana wenge huyo. Alafu huyo Harifu aliingia kwenye contact na kumpigia simu. Ameshaanza kuto kupokea simu eh. Iliita na ilipokuwa inakaribia kukata ikapokelewa. Halo baba, hebu njoo hapo hospitali ya wilaya hapa, Rahma amepatikana. Rahma amepatikana? Kwani walifukua wakaiba mwili wake au? Aliuliza Harifu. We njoo hebu bwana, utajua tu ukifika hapa kama aliibiwa au amefufuka maana yuko hai. Nini? Akauliza Harifu kwa mshangao mkubwa sana. Njoo. Kwa hiyo mademu wa bro wote wawili wamefufuka siku moja? Wamefufuka? Ndio, yule Lucia pia yuko hai, alikuwa yuko nyumbani kwa mama leo. Una uhakika? Ndio bana, na uhakika kabisa ni yule pale niliyemwona ni Lucia yule. Hebu njoo huku bwana tuongee vizuri. Sawa. Alijibu Harifu na kufunga mlango haraka haraka. Lucia akiwa ndani ya chumba cha hoteli, simu yake iliita. Halo Lucia binti yangu. Abe baba, mambo yamekuwa sio mambo huko. Yule binti hajafa bwana. Binti gani baba? Aliuliza Lucia. Yule mama yako Rahima yule. Hajafa kabisa, sijui hata ni nani ambaye ameuawa, lakini anafanana na Rahima kwa kila kitu yani. Nini? Lucia alikurupuka alipokuwa ameketi. Ndio hivyo bwana, hajafa. Kwa hiyo habari za kampuni sidhani kweli kama, yani miaka inazidi tu kwenda hadi nahisi kabisa kwamba nitakufa nikiwa na tamaa tu ya kampuni jamani. Baba, unaposema Rahma hajafa, aliyekufa ni nani? Bado hajajulikana, lakini anafanana corporate na Rahma, yani ni pacha. Sasa alikuwaga wapi hakuna anayejua. Yaani binti yangu ni mshangao kwa mshangao tu. Yani hapa ninavyokuambia watu wamejazana tu hospitali. Hebu tumsubirie tu amke alafu atuhadithie. Kwani alikuwa wapi? Alitekwa. Baba anakuja huko. Nitumie hela. Ndio binti yangu, najua kwamba fimbo ya mbali haiui nyoka eh. Yaani bora tu uje huko. Profesa Owen alizidi kumjaza binti yake tu ili tu atimize tu tamaa yake tu ya kuweza kumiliki ile kampuni ambayo mara zote aliitamani kuichukua kutoka kwa Ayman Suleiman. Ameamka. Kauli hiyo ilitoka kwa dokta ambaye alikuwa anafanya watu watimue mbio kwelikweli kumfuata na kupigana vikumbo. Rahma aliita mchafu kwa utaratibu baada tu ya kufika na kumuona. Rahma alimtizama mchafu kama mtu asiyemfahamu. Rahma binti yangu, aliita Dr. Shania, na jicho la Rahma bado halikufanya watu wale waweze kulielewa. Dr. Shania alimshika na Rahma akarusha mkono wake. Hebu toa mkono wako mchafu katika mwili wangu. Wewe mwanamke, nilishakwambia kabisa huwezi kuchukua nafasi ya mamangu wewe. Dr. Shania alimshangaa na mchafu aligundua kwamba kuna kitu hakipo sawa kwa Rahma. Mama, aliita Ranim na Rahma alimshangaa tu. Alimuona Freddy akiingia mlangoni na alimkimbilia kwa kichomoa drip. Wakina nani hawa? Aliuliza na kuwatizama. Na babangu yuko wapi? I say. Nini kitafuata ikiwa kama Rahma mwenyewe anaonekana kupoteza kumbukumbu huku yeye naye Rusia akiwa anakuja hapo nchini? Nadhani lengo lake ni moja tu, kuja kumaliza Rahma. Freddy alimtizama Rahma na kumuuliza, uko salama? Niko salama. Nafanya nini hapa na babangu yuko wapi? Mama, aliita Ranim. Ranim tulia. Mchafu alimtuliza mwanae kwa kumshika mkono na kumzuia kumfuata mama yake. Nini kinaendelea na kwa nini ananiita mama huyo? Aliuliza Rahma, na Freddy alimtizama tu kwa akiwa anashindwa kuelewa. Anamuigizia au ni vipi?
Aliingia ndani Harifu baada ya kupewa tu maelekezo na nesi. Ah, bro, alimfuata Mchafu na kumuuliza, imekuwaje? Mbona nasikia kwamba yule mwanamke wako naye amefufuka? Mchafu hakumjibu chochote kile kwani bado alikuwa akimshangaa tu Rahma. Harifu aligeuka na kutizamana naye Rahma. He, Mungu wangu, kumbe kweli. Rahma, ina maana kweli hukumbuki chochote? Chochote kama nini? Aliuliza Rahma na kumtazama Dr. Shania kwa dharau sana. Hebu samahani, naomba tu nikupime kidogo eh. Unipime nini? Aliuliza Rahma na kuepesha mkono wake kwa dokta ambaye alikuwa akielekea katika mwili wake kwa kumshika hivi. Rahma, ni salama tu, embu ungemwacha tu dokta akupime. Baby, kwa nini niko hapa? Baby, alishangaa Harifu ageuka na kumtazama kake Mchafu. Rosia alijiandaa vyema kabisa kwa ajili ya kuweza kuanza safari ya kuelekea mahali alipo Mchafu, huku akiwa anasubiria watu wake tu wa karibu ambaye alikuwa amewapatia kazi ya kuweza kumuua Rahma. Kijana yule alifika na kutoa heshima. Bosi, kama ulivyoniagiza nimeleta vyote. Asante, na na zawadi kwa ajili yako. Zawadi gani? Aliuliza kijana yule kwa tabasamu. Rosia alirejesha tabasamu lile la uongo tu kisha akamchapa risasi na kumuua kabisa. Na hiyo ndio zawadi pekee kabisa ya mtu ambaye ana tamaa kama wewe. Alichukua vitu vilivyokuwa mkononi mwa marehemu kisha akavikagua. Rahma, nadhani kwamba hii vita itanoga zaidi kama tutapigana sisi wawili tu pasina kutumiana watu. Naweza nikasema ni mshtuko wa ubongo tu, labda tu ni kulingana na mazingira ambayo mliweza kumkuta ndio ambayo yanaweza kama imemwathiri. Dokta, lakini njaa na kumbukumbu vinahusianaje labda? Aliuliza Dr. Shania ambaye alionyesha hali ya kuanza kama kuchanganyikiwa hivi. Ni kweli havihusiani, ndio maana na mimi nikasema kwamba mazingira yale ya kufungiwa ndio ambayo anaweza kumwasili labda hadi yakamfanya kwamba apoteze kumbukumbu zake. Lakini wakati tunamuokota mle ndani ya ile nyumba aliweza kabisa kunitambua mimi, hata mtoto wake pia aliweza kumtambua. Alizungumza Mchafu ambaye alionekanika kuto kuelewa hizo kumbukumbu zimepotea katika mazingira gani. Ni kweli, lakini huenda ni mshtuko tu. Kwa nini msimpe tu muda kidogo? Maana anahitaji muda kidogo tu ili aweze kurudi katika hali yake kawaida. Sio kwa sasa dokta, sio kwa sasa. Raima hataki kabisa kupoteza hata dakika moja, kwa sababu tuko katika vita kubwa sana vya kampuni na watamtumia binti yangu mimi eti. Na Raima alikuwa kifuani mwa Fred huku akiwa anaupapasa tu mkono mmoja wa Fred. Fred aliita na kuinua kichwa chake na mtizama. Hivi umerudi lini? Mbona mimi sina kumbukumbu zote, kwa nini sasa nini kilinikuta? Ina maana ukumbuki hata ya kwamba ulikuwa umetekwa? Nilitekwa? Nani aliniteka? Aliuliza kwa mshangao sana. Achana na hayo. Cha muhimu ni kwamba uko salama. Freddy alimrudisha kifuani mwake na kuzidi kujifariji tu na taratibu, japo alihisi kabisa kama Rahma anamchezea tu. Aliingia Dr. Shania akiwa na Mchafu. Freddy, hebu tuongee kidogo tafadhali. Aliomba Dr. Shania na kufuta machozi yake. Subiri kidogo. Alimtoa Rahma kifuani mwake na kumfuata Dr. Shania huku akiwa anamwacha Rahma na Mchafu ambao walikuwa kwa mlangoni wakitizamana tu, akiwa anamtizama Rahma. Mna shida gani na mimi? Kwa nini mnaniangalia hivyo? Aliuliza Rahma na kuwatizama kwa macho ya hasira sana. Ranim alimtizama babake na kuanza kulia. Unalia nini sasa mtoto wa kiume wewe? Aliuliza Mchafu na kuinama kisha akambeba mwanae na kumtizama Rahma, akatikisa kichwa chake tu na kuondoka zake. Linani ile, mbona linanitizama vibaya hivyo? Alimtizama Mchafu na kufyonza. Freddy alianza kuita kwa sauti na sauti ile ilimfikia Freddy. Nakuja. Mama wewe usijali tu, mimi nipo tu, kama kutatokea mabadiliko yote yale nitakwambia. Ngoja niende, maana Rahma mwenyewe kwa sasa hana mtu yeyote yule ambaye anamwamini isipokuwa mimi tu. Sawa mwanangu. Asante. Freddy akarudi wodini huko akiwa anapishana na Mchafu ambaye alikuwa amesimama tu na kuwatizama wakiwa wanaongea. Alimcheka tu kidharau na kuzama ndani. Dr. Shania alisikitika na kufuta machozi yake. Mchafu alimfuata na kumuuliza kitu gani ambacho amekizungumza Freddy. Mtoto wangu amepoteza kumbukumbu tu kipindi kibaya sana. Jamani, na kinachonimaliza mimi sio hiyo kampuni tu. Vipi kuhusu Ranim? Kweli mama anapoteza kumbukumbu hadi anamsahau mwanae? Usijali kuhusu Ranim, mimi nitaishi naye tu. Lakini wewe huna mke, utawezaje sasa kuishi na huyu mtoto? Mama, Ranim ni mtoto wangu na siwezi kabisa shindwa eti kuishi na mtoto wangu mimi. Nitakaa naye tu hadi pale Ranim, hadi pale Rahma kumbukumbu zitakapokuwa zimeweza kumjia. Mambo dogo. Poa, alijibu Keri na kuinua macho yake kana mtizama Harifu. Walipoonana tu walijikuta wote wakiwa wanacheka. Mbona kama unaumwa? Mamako yuko wapi? Mama yuko na babu, yeye amesema kwamba mimi nimsubirie hapa, alijibu Keri. Mimi naitwa Harifu. Harifu alitoa mkono na kumpatia Kerin. Alijibu Kerin na kumpatia mkono wake na Harifu ambaye alijikuta tu akivutiwa naye. Anyway, Unaumwa na nini? Nina ugonjwa mkubwa tu sana. Dokta alimwambia mama kama anataka nipone basi kuna vitu vinatakiwa vitolewe kwenye mgongoni kwa babangu nipatiwe mimi, lakini sasa babangu mimi amekufa. Oh, maskini. Arifa akasikitika. Ndio hivyo, kwa hiyo mimi nitakufa tu nikakae na babangu tuko mbinguni. Kwani hakuna njia nyingine hadi babako? Hamna, alijibu Karen. Kama unaniamini mimi, nitakutafutia dawa na utatumia na kupona kabisa. Wewe ni daktari? Aliuliza Karen. Tuseme ndio. Wow, nitafurahi. Sitamwacha tena mamangu mwenyewe tu kwa sababu analiaga tu sana akiwa ananiangalia mimi. Dokta, nipe basi dawa mimi alafu sitaki kufa nimwache mamangu mwenyewe. Arifu alijikuta akiwa anamtizama Keri na kuzuia machozi yake asitoke. Okay, mimi sio daktari, lakini ninafahamiana kabisa na madaktari wengi sana. Kwa nini sasa nisiongee na mama yako tu kwamba akikubali tu na kuitia madaktari hapa kisha wewe wanakutafutia dawa? Hela nyingi hata mama anazo, ila tu daktari ndio ambaye alisema mpaka babangu tu ndo au ndugu zake, lakini ndo babangu mimi amekufa na hana hata ndugu tu, alikuwa yuko mwenyewe tu kama mimi. Ndio, lakini lazima kuna njia tu Karen, niamini mimi. Aliambiwa kama atakuwa ni mdogo wangu basi nayo ingeweza kusaidia tu, lakini ndio hivyo tena, hakuna hata kimoja yani. Keri, mamako yuko wapi? Niongee naye tu mimi, nimekuahidi kabisa kwamba nitakutafutia dawa. Niamini tu mimi kwamba nitakutafutia dawa na utapona kabisa, tena utaishi kwa raha kabisa na mamako, sawa? Kwanza Mungu aga hataki roho za watoto Anachukua roho za watu wakubwa kama sisi hapa. Kweli? Ndio, ni kweli. Ngoja basi nikamuite mama haraka haraka. Kerin alitoka na kumfuata mamake ambaye alikuwa akipokea maelezo kutoka kwa askari mmoja juu ya mwili ambao alikuwa akihisi kabisa ni ndugu yao. Mama, mama, dokta akasema kwamba sitakufa tena, atanipa dawa, hebu tuende kamuone. Keri, hebu tulia kwanza basi. Kwa hiyo mwili unaonyesha kabisa kwamba ni wa plastic surgery. Mama, twende kabla dokta hajaondoka bana. Hebu nenda naye tu maana ise anatia kelele hapa. Yaani hadi ananichanganya kabisa mimi. Anakeraga muda mwingine huyu, haya twende. Alimshika mkono mwanae na wakaondoka naye. Unajua dokta amesemaje? Ameniambia kwamba dawa zipo nyingi tu za kuweza kupona ugonjwa, sio lazima tu eti baba awe hai au ndugu zake wala nini. Mimi eti ndo wala mimi kwa na mdogo wangu. Dokta gani amekwambia yote? Dokta mpya yule pale anaongea na simu. Amra aliyatoa macho kwa mwanae tu na kuyapeleka kwa Arifu ambaye alikuwa akizungumza na simu huku akiwa amempatia mgongo. Dokta hajapata kidaktari sasa? Akauliza Amra. Wewe si twende? Alimvuta mama yake hadi alipo Arifu. Dokta, mama huyu hapa. Arifu alikata simu na kugeuka akiwa na tabasamu, naye Amra alimwandalia tabasamu ikiwa ni kama vile ni ishara ya kufahamiana tu kwa kuwa mwanae ameshamweleza juu ya uhitaji wake wa kutaka kumsaidia. Wote waliacha kucheka baada ya kufahamiana, lakini kuacha kwao kucheka hakukuweza kabisa kumfanya Karen aache kutabasamu kwa kuwatizama wote wawili. Ndani ya wodi alilazwa Rahma, Freddy alikuwa pembeni yake tu akimtizama Rahma ambaye alikuwa anaishilia usingizini. Freddy alihisi kama anamuigizia tu na yeye aliamua kumuigizia ili sasa igizo hilo liweze kwenda sambamba. Jamaa hataki ujinga. Keri, hebu twende. Amra alimshika mwanae mkono na kuanza naye safari. Subiri. Arifa alimshika mkono mwingine na kumzuia. Una mtoto? Wa Samia. Alijibu Amra na kutoa mkono kutoka kwa mwanae pale pale haraka haraka sana. Sawa, ila ameniambia kwamba anaumwa, naweza kumsaidia. Huwezi kumsaidia chochote kile kwa sababu wewe sio baba yake. Ni sawa, lakini kidogo anafahamiana kabisa na baadhi ya madaktari ambao ni wakubwa wakubwa tu hivi. Arifa, ili short ni kwamba sihitaji msaada wako, alafu hebu achia mkono wangu. Arifa aliachia mkono wa Amra, naye Amra aliamua kuondoka pale tena kwa mbio za ajabu sana. Sijui ana shida gani huyo. Yaani ananichukia sana sasa kwa nini alala na mimi? Alijiuliza na kubaki akisikitika tu. Hivi bro, ni kwamba ndo ameondoka akaniacha au? Mchafu alifika hadi katika apartment ambayo alikuwa amepanga akiwa na mwanae Ranim ambaye alikuwa ameshapitiwa na usingizi. Alimlaza kitandani na kubaki akiwa anampapasa nywele zake tu vizuri na kumtengeneza. Alikumbuka namna Rahma ambavyo alikuwa anamkana yeye na kumkana Ranim pia. Aliinuka na kumshika vyema Ranim huku akiwa anavua sweta tu na suruali, alafu akamwacha na bukta pamoja na singlet. Alitoka chumbani na kukutana babake sebleni. Hebu njoo tuongee hapa maana ise mimi umenichanganya sana. Ulivyokuwa unakataa kumwacha huyo mtoto kwa bibi yake. Anwari alijisogeza na kumfuata babake Mr. Msechu. Hebu niambie una plani gani juu ya huyo mtoto? Sijajua. Ila nisingeweza kumwacha tu kwa yule mama kwa sababu pia Rahma hapatani naye kwa sasa hivi.
kutokana na kupoteza kwake kumbukumbu, na pia sitaki Ranim awe na kumbukumbu mbaya juu ya mama yake. Mchafu, hakuna ulichokiongea hapo nikakuelewa tu, au wewe mwenyewe unajielewa unavyoongea? Nilikuwa namaanisha kwamba Ranim atabaki hapa, mimi natafuta tu mfanyakazi hapa wa kike, kwa hiyo ataishi naye. Mfanyakazi? Unamtafutia wapi? Na unaweka gani kwamba eti ataishi na Ranim vyema kabisa kama ambavyo angeweza kuishi na bibi yake? Huyu mtoto tayari anajua kila kitu kuhusu silaha. Kama ulivyonieleza hivi, ukimtafutia mtu ambaye atakuwa mbaya kwake, unadhani kwamba kipi kitamtokea? Baba, point yako wewe hapo ni ipi? Nipatie ndani ya Paris. Hapana, urudiji wa kumbukumbu za Rahma unamtegemea sana huyu mtoto. Kama ataenda mbali basi ni sawa tuna kuharibu kabisa maisha ya Rahma. Mchafu, Rahma yule ni mtu mzima tu. Hapa tunatizama namna ya kuweza kujenga ficha ya mtoto. Tunaongelea ficha ya Ranim hapa na sio Rahma, kwa sababu yeye tayari ficha yake anaimalizia tu pale. Asi kwa upande wangu Msechu itakuwa ni ngumu sana Ranim kuweza yani hatokaa mbali na mama yake. Na hayo ndo maamuzi yako? Akauliza baba yake. Ndio. Unadhani kwamba ni sahihi? Aliuliza tena. Baba tafadhali sielewi, ila nahisi tu kwamba ninachokifanya mimi ni sahihi, au basi mama arudi huko anisaidie kukaa naye. Mke wangu ache kukaa na mimi aje kukaa na wewe. Baba, tunafanya hivi kwa ajili ya Ranim. Mkumbuke kwamba ndo ndugu yetu wa pekee kabisa, yani mimi na wewe na yeye tu. Kama vipi basi na wewe uje tu huku kupia biashara zako pia hamishia huko. Ila ni rahisi kukaa mbali na damu zako, si ndio? Sawa baba. Amua utakavyotaka tu, kama kampuni ni bora kuliko maisha ya mjukuu wako Ranim ni sawa tu. Mchafu, usiongee kama unamuongelea Ranim wakati unafanya tu haya yote kwa ajili tu ya huyo mama yake wewe. Mchafu alibaki kumtizama tu baba yake. Kuna nini? Mbona mnatizamana hivyo? Basi baba, kwa nini Harifu yeye asiende tu kusimamia kampuni kule? Aliuliza Mchafu. Kule wapi? Kwanza kampuni gani? Mimi siendi mahali, nabaki huku huku. Harifu aliita Mchafu. Siendi mahali. Kwanza hapa nilipo naona kama vile nimeshachanganyikiwa, eti Amra ana mtoto? Alimuuliza Mchafu. Wa dadake sijui yule Samia sijui dadake gani, wakati yule mtoto anamuita Amra kabisa mama. Yaani mimi hata sielewi yani. Uelewe nini na wewe? Maana unaongea tu vitu ambavyo hakuna hata anayekuelewa hapa. Yule mtoto amefanyaje? Akauliza Msechu. Sijui ni wa kwangu, wa kwako? Aliuliza Mchafu kwa kupayuka kweli kweli. Nachanganyikiwa, ngoja kwanza. Arifu alitaka kumpita baba yake tu na baba yake alimvuta akamrudisha nyuma. Hebu ongea vitu vinavyoeleweka, wewe acha kutuchanganya tu hapa alafu unaondoka bwana. Mzee, hata mimi sielewi. Alijisemea Harifu, na Mchafu alibaki akiwa na mshangao tu kwa akiwa na wakimweka baba yao katika njia panda kweli kweli. Mama yenu anichanganye kuhusu Rusia. Wewe hapo unanichanganya kuhusu Ranim. Sijakaa vizuri unaye Lava Boy hapa ananiambia na mtoto. Rusia gani tena? Aliuliza Mchafu kwa mshangao sana. Oho, kumbe huna taarifa yule demu wako naye kafufuka. Yaani huyu huku kafufuka na yule kule naye kafufuka. Alizungumza Harifu. Kwamba Rusia anaweza kutembea? Aliuliza Mchafu. Kutembea inamaanisha kwamba ulikuwa unafahamu kwamba yupo hai? Akauliza Msechu, na Mchafu alibaki kumtizama tu baba yake. Mungu wangu. Kwa hiyo ulimzika nani sasa huko? Aliuliza Harifu kwa mshangao kweli kweli. Zilipita wiki mbili na Rahma bado hakuwa na dalili yote ya kurudisha kumbukumbu. Mara zote alikuwa yuko busy tu na Fred wakienjoy mapenzi yao tena hadharani kabisa ofisini. Ilikuwa ni siku ya Jumanne, nayo ilikuwa ni siku ya kikao ndani ya kampuni ya Royalty kwa ajili ya kuweza kutambua mwekezaji mpya ndani ya kampuni hiyo. Watu walikaa kimya kabisa na kwa utulivu mkubwa, huku wengi wakiwa na hisia za kuwa mwekezaji huyo alikuwa ni mwanaume, kwani amewekeza hisa zaidi ya 5. Wakiwa wamekaa tu kwa utulivu kabisa na kumsubiri mwekezaji huyo, aliingia ndani Profesa ON wa kwanza kabisa kuomba radhi kwa kuchelewa tu mwekezaji yule, kwani yeye ndiye ambaye alikuwa amemleta ndani ya kampuni ile. Viatu vya kike ndivyo vilivyosikika nyuma yake tu, kwa akiwa anawafanya watu wakae kwa umakini kabisa kutizama pale mlangoni. Kilizama ndani kiatu cha kike kirefu kilichokuwa kimebeba miguu myeupe kabisa ambayo ilikuwa na kikuku juu yake. Sketi ndefu nyeupe yenye mpasuo mdogo tu ambao uliweza kuishia katika magoti yake. Tumbo dogo lililochomekea shati jeusi na kuning'iniza cheni yenye rangi nyeupe juu yake. Anaitwa Madam Lu. Huyu hapa ni mtoto wa kigogo mmoja huko Paris, na babake alikuwa ni mmiliki wa kampuni kubwa tu, hivyo anaelewa vizuri sana kutambua masuala mengi kuhusiana na biashara. Madam Lu, karibu.
Alimkaribisha Rusia Profesa Owen akijifanya kama vile hamtambui. Asante, alijibu Rusia na macho yake alienda kwenye kiti cha chairman ambapo alikuwepo ni Rahma. Karibu, Rahma alimkaribisha kwa bashasha kweli kweli na kumfuata akimpatia mkono ishara kwamba wajuane. Rusia aliutazama mkono ambao alikuwa amepewa kisha akapandisha macho yake na kumtazama Rahma ambaye alikuwa na bashasha kweli kweli la karibu mgeni. Unaonekana vizuri zaidi live kuliko kwenye picha, tunadhani kwamba nimevutiwa sana na wewe. Samahani, sasa sijakuelewa, sijui. Usijali kwa sababu utaelewa vizuri tu mbeleni. Anyway, nimefurahi sana kuonana na wewe na wewe Rahma Ayman. Karibu sana katika kampuni yetu ya Royot. Nimekaribia, alijibu Rusia na kutoa macho yake tu pale kisha akayapeleka kwa mama yake ni Dr. Shania ambaye alikuwa akiwatizama tu. Dr. Shania aliinuka kivivu kisha na yeye akamfuata Rusia kwa ajili ya kuweza kumkaribisha ndani ya kampuni ya Royot. Walipeana mikono na Dr. Shania alijihisi tofauti kidogo baada ya ngozi yake kugusanika na ngozi ya binti yake Rusia aliyedhani kwamba amempoteza kwa miaka zaidi ya 15 huko nyuma. Rusia alimtabasamia Dr. Shania na alitabasamu kinafiki tu na kutoa mkono wake kisha akarejea alipokuwa amekaa. Rusia alikaribishwa kwenye kiti alichokuwa ametengewa kwa siku hiyo. Alikaa vyema kabisa na macho yake akarudi kwa Rahma ambaye alikuwa akipanga panga tu baadhi ya makaratasi. Alianza kujipiga piga kifuani kwa kuwa alikuwa anahisi kukiungulia hivi kisha akarejea kufanya kazi yake. Na Fred alimtazama Rusia akagundua kwamba Rusia yuko busy tu kumtazama Rahma, tena alikuwa akimtazama kama mtu mwenye ugomvi naye mzito sana. Profesa Owen alimshtua mwanawe kwa kumshika mkononi. Unamtazama vibaya sana wewe. Rusia aliacha kumtazama Rahma na kutizama makaratasi yake. Then tuendelee na kikao, lakini kabla hatujaendelea na kikao chetu kuna jambo hapa Dr. Shania aliniambia anahitaji kuzungumza na ndani ya kikao hiki. Kwa kuwa yeye ni msaidizi wangu hivyo sina budi kuweza kumpatia nafasi hiyo. Dr. Shania aliinuka na kutoa salamu. Nahitaji kujiuzuru kwa nafasi hapa nilionayo. Watu wote walimshangaa, hata Rahma pia kwake ilikuwa ni surprise kwani hakutegemea kitu kama hicho. Kwa kuwa nimeamua kujiuzuru mimi mwenyewe, sheria ndani ya kampuni inaniruhusu mimi kuweza kumchagua mtu ambaye atakaye kaimu nafasi yangu pamoja na hisa nilizokuwa nazo. Wote walitulia na sasa walianza kujitizama na kujiuliza hisa hizo atapewa nani kati yao pamoja na cheo chake. Alitoka kwenye kiti chake kisha akachukua remote na kuielekeza mahali kwenye projekta ilipo. Aliwasha na watu wote macho yao wakayapeleka kwenye skrini kubwa kabisa iliyotengenezwa kwa projekta pale. Ilikuja picha kubwa ya Bwana Msechu, baba halisi wa Anwari pamoja na babu wa Ranim. Anaitwa Msechu. Alianza kutoa maelekezo yake na watu waliokuwa wakimfahamu Msechu walitambua kabisa kuwa tayari wameshapigwa na kitu kizito kichwani. Wasahau kabisa swala la kuweza kupata kampuni ikiwa Msechu atakuwa ni msaidizi wa mwenyekiti wa kampuni hiyo. Ndambwe alimtizama Fredi kwa hasira pamoja na babake ambaye alikuwa katika hali ya mshangao tu baada tu ya kuona picha ya Msechu. Rahma yeye alikuwa yuko busy akitizama details za mtu yule ambaye alikuwa amependekezwa kuwa msaidizi wake ndani ya kampuni, huku Rusia akijua kabisa ya kuwa ni ngumu kwake kuweza kumuumiza tu Rahma akiachilia mbali kwamba kuipata kampuni ya Royot. Aligeuka na kumtizama babake Profesa Owen, naye alikuwa ametumbukia tu kwenye wimbi kubwa la mawazo. Dr. Shania alimalizia kutoa taarifa zote zilizokuwa zinamhusu Msechu na watu walipiga makofi kwani waliweza kuridhika kabisa naye kwa kiasi kikubwa, na watu wengi walifurahia uwepo wake ndani ya kampuni yao kwani ni mfanyabiashara maarufu sana huko Paris. Karibu sana Bwana Msechu. Lango lilifunguliwa na alizama ndani Msechu kuliani mwake akiwepo mwanae mchafu. Makofi mengi alizidi na Rahma aliwatizama huku akiwa hapendi hata kumuona mchafu. Kwa kuwa watu walikuwa wamemkubali Msechu, basi hakuwa na pingamizi chochote juu yake. Harifu alikuwa na address ya nyumba moja hivi na mwishowe alifika mara pale. Aligonga geti kwa kutokujua kwamba ilikuwa ni apartment. Frank alikuwamo nje akiwa anaosha gari lake na aliacha kisha akaenda kwenda kufungua geti. Macho yake yakagongana na Harifu na wala haikuwa ngumu wao kuweza kukumbukana. Frank ni nani? Alisikia sauti ya Amra ambaye kwa kiuliza kwa akili haraka haraka tu Harifu alijua kwamba Amra sasa mumewe ni Frank. Ni mgeni wangu, wewe usijali tu, unaweza kwenda ndani tu Alijibu Frank na Harifu sasa kwa kauli hiyo tu aliweza kuthibitisha kwamba Amra ni wa Frank.
Sijaipenda hiyo, ila tu kama nitakuona tu na mwanamke mwingine sasa tofauti na Amra utaumia sana. Arifu aliondoka naye Frank hakuwa amemuelewa kwa sekunde hizo chache tu. Ameongea nini huyo? Kwani Amra ndo nani? Eh? Alifunga geti alipogeuka nyuma tu na kumwona Amra akiwa anamalizia kufanya usafi ndani kwake kwa kudeki tu, alihisi kwamba huenda ndo yeye. Amra aliita jina hilo kwa kubahatisha tu na Amra aliinuka kisha akamtizama. Samani, ila nguo ambayo uliovaa kidogo iko wazi. Oh, samani, ili shati bwana ni kama waga lina acha mgongo wazi hivi. Hebu ngoja nikabadilishe. Amra aliondoka akiamini kwamba alilokuwa ameambiwa ilikuwa ni kweli. Okay, ndo mpenzi wako si ndio? Sawa tu, sasa tutalicheza hapa. Amra alirudi akajifunga kanga kiunoni mwake. Simu inaita. Kelly alileta simu ya mama yake na Amra akapokea. Halo dokta. Karibu sasa mama Kelly, tumeshapata njia kuweza kumsaidia Karen. Kweli dokta? Aliuliza Amra akiwa anacheka tabasamu mwanana kabisa. Ndio, sasa nadhani kwamba ni vyema kama utakuja kesho ili uweze kukamilisha taratibu za malipo eh. Sawa dokta. Asante sana dokta. Asante sana dokta wangu. Usijali. Alikata simu dokta. Amra aliibuka na shangwe na vigelegele kisha akamkumbatia mwanae kwa furaha kwelikweli na machozi mengi yanamtoka. Hatimaye utakuwa sawa mwanangu, Mungu amesaidia jamani, asante sana Mungu wangu. Ila kama nilivyokuwa nimekuambia Harifu, kuna uwezekano mkubwa ukashindwa kutembea tena. Usijali kuhusu dokta. Ni vyema tu kuenjoy ukilema wangu huku mwanangu akiwa yuko hai kuliko kufurahia uzima wa mwili wangu tu wakati mwanangu mimi yupo kaburini. Sawa, maamuzi ni yako tu, basi utakuja usaini hapa. Alizungumza dokta na kushika karatasi moja hivi. Hivyo namtambulisha kijana wangu Anwari kama mwanasheria kwa upande wangu mimi. Habari, naitwa Anwari Msechu, nitasimamia mambo yote ya sheria yatakayokuwa kimhusu mteja wangu Msechu. Basi mambo yaliisha kivile na Msechu alikuwa akipongezwa tu na wawekezaji waliokuwa wakimfahamu kwa kuweza kupata nafasi ndani ya kampuni yao. Ni ujinga mtupu, alalama Ndambwe. Lakini kosa sio langu mzee, hata mwanasheria mwenyewe amesema kwamba ni ngumu kabisa mimi kuweza kuchukua kampuni kipindi hiki, kwani watu wanafahamu kabisa ya kwamba Rahma hana kumbukumbu. Haijalishi Freddy. Eh? Kila mara tu unatafuta mbinu za kuweza kujitetea tu wewe. Aling'aka Farida ambaye hakuwa akimuelewa kabisa Freddy hata kidogo. Freddy aliita Mr. Igwe na kumtizama mwanae. Haijalishi kama Rahma anaumwa au mzima, unatakiwa uichukue kampuni kutoka kwake kisha utukabidhi. Tofauti na hivyo, Anwar atabeba kila kitu kutoka kwako. Baba, kama mwanasheria alivyoweza kusema sawa, nataka nikwambie kwamba mtoto wa pili huyu hapo aliyeko tumboni mwa Rahma, ninawaka kabisa kwamba hata huyo sio wa kwako. Mtoto wa pili? Nani ana mimba? Aliuliza Fred, huku Rahma alikuwa anachukua majibu ya vipimo kutoka kwa daktari ambaye alimuonesha kwamba yeye ni mjamzito. Fred wangu atafurahi sana, hatimaye sasa tutapata mtoto wetu. Rahma akiwa anaondoka alipamiana na Harifu na karatasi zile zikadondoka chini. Samani, aliomba rasi. Harifu akaokota karatasi na kumpatia Rahma ambaye aliweza kumtambua isipokuwa Harifu. Huyu ndugu yake na yule mchafu huyu, halafu mbona kama vile anaonekana ana mawazo sana. Kwanza hayanihusu. Ngoja nimpigie simu mpenzi wangu. Halo, Freddy, na habari nzuri kwa ajili yako. Vipi uko nyumbani mpenzi wangu? Ndio, wewe uko wapi? Aliuliza Freddy. Nimetoka hospitali, guess what? What? Nina mimba. Alijibu Rahma na kucheka. Mimba? Aliuliza Freddy ambaye tayari alijua mchafu amemwahi kabisa kwa mara nyingine tena. Ndiyo, alijibu Rahma kwa kuchekelea. Tunakwenda kuwa baba na mama. Aren't you happy? I'm happy, alijibu Freddy na kumwambia basi njoo nyumbani, kisha akakata simu. Alipiga kelele kama mwenda wazimu na kupasua simu yake tu akiwa na kanyaga kanyaga tu kwa hasira. Wakati yeye akiwa katika hali hiyo, Rahma tabasamu mwanae alikuwa limetawala usoni mwake akiamini ya kwamba mtoto aliyoko katika tumbo lake ni mtoto wa Freddy. Na mchafu alikuwa ndani ya ofisi akizungumza na mwanae Ranim. Usijali, alikuwa unataka baba akuletee nini? Aniletee mdogo wangu mdogo. Mdogo wako mdogo? Wewe jinga kweli wewe. Hilo nitakuwa mama yako, kwani mimi ndo nimekuleta duniani? Asa mama mwenyewe hata nikumbuke mama gani huyo? Aliuliza Ranim. Usijali, mvumilie tu. Si unajua kabisa kama mamako anakupenda sana. Ni vile tu anaumwa eti. Haya, hata mimi nampenda sana. Anwari aliita Rusi na kuzama ndani ya ofisi. Haya, uwe na siku njema. Mwa, mwa, dad loves you eh? Nakupenda pia baba. Mchafu, sio kwa mara nyingine. Siwezi kabisa kumruhusu Rahma tena akuzalie mtoto. Hicho kilikuwa ni kiapo cha Freddy alionekana kukorogea kitu ndani ya jagi la juisi. Je, ni kitu gani hicho?
Kimekorogwa ndani ya juisi? Ni kweli kwamba Rahma amepoteza kumbukumbu? Na vipi kuhusu Rusia? Ikiwa sasa yupo ndani ya kampuni na mchafu ndani ya ofisi moja, atafanya mambo gani? Unakosaje sehemu inayofuata? Sehemu ya 10 itakuwa ndio sehemu inayofuata kutokea hii hapa. Usikose kuungana nami huko, nitakujuza mengi ndani ya simulizi yetu tamu kweli kweli iitwayo Mr. Bodyguard.